Hizi za kila siku ya Jumatatu kuanzia saa 4 hadi saa 6 za usiku, kipindi chako cha 90 Plus ambapo tunapiga gumzo la soka, jinsi hali ilivyokuwa wikendi na matarajio katika wiki inayokuja, haswa wiki hii ikizingatiwa kwamba zipo mechi mbalimbali za klabu bingwa bara Ulaya. Kumbuka awamu ya kwanza ni Chambua Game, tunachambua jinsi wikendi ilivyokuwa. Alafu call a friend, tumia sasa hivi nambari ya mshikaji ambaye unahisi anafahamu sana masuala ya kabumbu, nasi tutampigia simu tumuulize maswali panapo pumzi kwenye kipindi cha leo. Alafu tunamalizia na Bashiri Game, wadau hapa wakuu wa wawekezaji wanakupa correct score, alafu wewe unaokota chapaa kwenye mkeka wako. Karibu kwa moyo mkunjufu. Mie ni Hassan mwana wa Ali.
Nami naitwa Fred Arocho.
Naitwa Lucky Heriano.
Anet Wachira.
Anet Wachira, karibu sana kwa mara ya kwanza kwenye 90 Plus.
Asante, asante.
Tumekuwa na wageni mbalimbali, Innocent Mutiso, tumekuwa na nani, baadhi ya wageni wa kuondoka ni Innocent tu, sio?
Ndio.
Kwa hiyo kwa heshima na taadhima naomba Rocho na Lucky tumkaribishe Anet, tumuoneshe hapa ni energy, power, energy, power. Arocho, hebu taja jino. Mimi ni Hassan mwana wa Ali.
Hiyo ni OG.
Mimi naitwa Fred Arocho.
Naitwa Lucky Heriano.
Anet Wachira.
Bado rudia tena.
Oh, bado mimi ni Hassan mwana wa Ali.
Bado.
Nami naitwa Fred Arocho.
Naitwa Lucky Heriano.
Anet Wachira.
Ai.
Huyu alinyeshea weekend, tutajua baadaye.
Bwana.
Karibu sana Lucky, nikianza na papa mzee Arocho.
Ndio.
How was your weekend bwana?
Safi kabisa, nimekuwa na weekendi safi. Nilikuwa mechi ya Nairobi United na nilifurahia sana kwamba Nairobi United watawadondoa Etoile de Sahel.
Naam.
Ya kule Tunisia.
Nina raha sana ikiwa mechi itachezwa vile ilivyochezwa Nairobi. Wale jamaa wawezani walikuwa wanapigwa 4. Walibahatika sana wale Etoile.
Kwa hiyo
Kwanza kama sio yule Omija.
kijana ambaye anafahamu Kenya
Wale walikuwa wanapigwa mabao. Nadhani ile timu hawana
Bado.
ina shida, sio ile Taheli wakati ule.
senti, hawana senti. Sio ile naifahamu.
Wakati huo ulikuwa unasio Tahel do Sahel.
Etoile unaingia wasiwasi.
Mambo yamebadilika.
Yaani mimi sikuona timu pale.
Tutaangazia kwa kina hayo, ni mashindano ya mashirikisho yani Confederation, lakini huyo ni Arocho alikuwa uwanjani kuifuatilia Naibus ikitoka na ushindi wa 2-0. Lucky Riano, how was your weekend? You look so gloomy.
Wait, gloomy.
You look so unajishika shika.
Kuna mtu alipatikana.
Unajua mtazamaji atasema kama I'm gloomy or I'm happy.
I know you,
Ushaona?
Tunakujua.
I know you.
We know you better than mtazamaji na msikizaji.
We know you, mtazamaji. Tunaishi nawe like for the last 52 years like.
Tunakujua bwana. Tunakujua.
Unajua Yesu alipokuwa anatuma kunguru, tutulie.
Sasa we ni Yesu. Haya.
Wakati Yesu alituma kunguru,
Tunakujua unapoanza kunukuu Biblia.
simtulie niwape maneno.
Sasa Bible verses nini?
Sasa mnaniuliza nimekuwaje tena mnajijibu.
Haya.
Yesu.
Yesu alipokuwa anatuma baada ya mvua kunyesha ikakamilika, ushaona? Akatuma kunguru na horo. Kunguru na njiwe.
Horo ni nini?
Si horo ni ndio, wewe hujui horo.
Mimi sijui horo.
So alipowatuma kwamba wapeleke chakula pale jangwani baada ya mvua kupusa. Gani lirudi? Kati ya jogoo na njiwe gani lirudi?
Kisa chako hicho.
Mnajua Anet, gani lirudi?
Horo.
Horo ikarudi pia. Horo hakurudi, ni njiwa ambaye alirudi akileta chakula, ushaona?
Kwa nini hakurudi?
Na ukikompea kati ya horo na njiwa, kuna mtu ambaye anapenda kelele sana. Kwa hivyo mtulivu, kwa hivyo mmejijibu nyewe wenyewe.
Njiwa ni wa amani na utulivu.
So mimi nimekuwa na weekend safi, nashukuru Maulana.
Sasa we ni horo ulirudi.
Si nyinyi ndio mnapiga kelele, nyinyi ndio horo mnanipigia kelele.
Na msikilizaji, endelea kuwa nasi, utajua horo ni nani jinsi muda unavyozidi kusonga.
Yeah.
Brembo, weekend ilikuwaje na wewe?
Imekuwa 50-50. Timu yangu ya polisi ilipigwa wikendi. Alafu at least Man City walituokoa kidogo. Sisi kama si Liverpool.
Awe ni polisi na City eh? Aha. Sawa bwana, karibu sana msikilizaji na mtazamaji, tunamhusisha kwenye mitandao. Naona TikTok Radio 47 tupo tayari, pia naona website yetu unaweza ukatufuatilia Radio 47 na vile vile Insta Radio 47,
Ndio.
Kuna kawimbo kanapenyeza.
Lucky Ariano pia Facebook.
Facebook tuko live by the way, pale Facebook page ya Radio 47 ambayo iko verified, unaingia pale una like, una follow, afu inakuwa tamu sawa na pale YouTube na vile vile kwenye kurasa za TV47 News tuko live by the way. Ingia pale kama uko na call a friend, wacha nambari yake pale, na pia maswala ya kuweza kuchangia changia, maana yake tutafanya kusoma pia Arafa, maana tunasema kwamba kipindi hichi ni chako wewe msikilizaji na mtazamaji.
Aha. Nimemwona Papa Fred Arocho ananyosha mkono kwa rubani Patrick huko. Anamwambia tupe joto, tupe joto.
Joto joto bwana.
Naona ni kwa nini papa anapenda hii hivyo. Anyway, lakini ndio hivyo, tunaanza na habari hizo za Nairobi United Arocho alivyosema, na zinaendana na msiba.
Naam.
Kuna kawimbo kanapenyeza.
Oh, unasikia
Kuna ka
Kawimbo kanapenyeza.
sijui kama ni sweet na Babylon sio hiyo. Kuna kitu lakini sawa.
Unakasikia?
Kana
Ama ni
nashangaa
Hapa hebu
bado.
hii sita ni Arocho.
yaro.
Bado ipo tu.
Simu yako iko wapi?
Sasa dakta kabisa, safi kama pamba. Safi kama pamba.
No, nafikiri ni wanamkaribisha mgeni wetu. Na labda pia nitangulize kusema kwamba labda unashangaa kwa nini nimevaa hii jezi ya Manchester United. Ni kwa sababu ni timu ilizungumzwa sana kwenye mazishi ya Raila Odinga hayati, sana sana alipokuwa ule MC Gladys Wanga alizungumzia sana, lakini angalia
Raila Odinga.
Mbadi akaizungumzia.
unakumbuka ndio maana. Sasa Arocho, tuanzie hapo hapo kwa Nairobi United.
United. Ndio.
Unazungumziaje mchezo ulivyokuwa? Ulisema kwamba wangepigwa manne.
Ndio.
Nini kiliwa mbali na Umija, nini kingine kiliwasaidia Etoile du Sahel?
Na nadhani pia washambulizi wa Nairobi hawakuwa makini sana.
Aha, West.
Wangekuwa makini walipoteza nafasi kibao, nafasi tatu safi kabisa. Lakini yote 9-10, ushindi ni mkubwa. Na yule ambaye tulikuwa naye Innocent Mutiso, kuna tazama mechi ile naye, nikamwambia kwamba mechi hii the least wanastahili kupata Nairobi ni 2. Kipindi cha kwanza wakapata bao na mapema, nafasi kibao wakapata, alafu kipindi cha pili wakapata nyingine na wakapiga bao.
Kikianza tu hivi.
Sikumuona Etoile. Kwa sasa anashikilia nambari 11 kwenye ligi yake.
Imeshuka.
Nadhani senti. Ukiona hizi timu za Uarabuni hazichezi vizuri, hakuna mihela.
Mfuko.
Inamaanisha hawanunui wachezaji wazuri, hawawekezi katika timu, labda kuna mdhamini amedondoka, ndio maana basi unapata kwamba hawachezi vizuri hawa Etoile. Lakini pia nilifurahia Nairobi. Baada ya Nairobi kupoteza dhidi ya Bidco kule Murang'a kwenye ligi, wakasafiri wakaenda Kakamega, wakamkaribu Toto avunje timu kule Homeboys.
Kwenye ligi Kamega.
Manake nasikia alighadhabika sana Shimanyula akisema kwamba hawa vijana wamewafunga, lakini mashabiki wakaanza kumwambia hawa walifunga mpaka Gor Mahia.
Walipata ushindi.
Yote 9-10, mimi niliudhika na timu ya Anet. Timu ya polisi waliniudhi sana.
Naam.
Unajua polisi ni mabingwa wa ligi.
Uko peke yako.
They should behave like champions. Mambo ya kufungwa na timu ya Somalia,
Sudan.
Walipigwa kwanza na Somalia, unakumbuka mkondo wa pili.
ile ya Somalia. Unajua Sudan huyu si mchezo.
Al Hilal is good.
Al Hilal si mchezo. Mimi pale nilidharau polisi na nikatumia mpaka wengine wao Arafa.
Kweli kweli.
Huwezi fungwa na timu ya Somalia.
Timu ya Somali.
Kitu ambacho kinafanyika pale polisi na nataka niichunguze. Kwa nini Aboud Omar hachezi? Mechi mbili sijamuona akicheza.
Nahodha swa.
Anakaa juu haswa. Juzi wamemweka yule beki wa Harambee sasa anaitwa nani yule?
Sakari.
Sio Sakari.
Sasa
Nani Mansur?
Hapana. Walimweka nadhani Sakari ndio.
Dani Sakara alipiga
Sakari.
Walimweka upande wa kushoto.
Na tunajua Sakari juzi hata tukicheza na Ivory Coast alikuwa upande wa
Ivory Coast.
Kulia.
Kulia alafu kama
Kuna shida pale polisi. Kwa nini Aboud Omar hachezi? Nimesikia fununu lakini huwa sipendi kuchocha fununu.
Ndio.
Kuna mambo hii ya Chan hii. Hii senti ya Chan ni kama imeleta leta joto joto mahali.
Kweli.
Na huyo Abudu usisahau msikilizaji, ni miongoni mwa mashujaa ambao wametuzwa leo kwenye sherehe zilizofanyika kule Kitui na wanamichezo wengi wengineo mbalimbali.
Ndio.
Kwa hiyo pafukapo moshi pana moto.
Sitaki kuingia ndani sana, lakini kuna shida.
Kama twiga utazama.
Mechi tatu hajacheza Aboud.
Kweli.
Na hata akai kwenye bench, anakaa kule juu. Lakini nipe mechi nyingine moja, nitaleta Parwanja, si unanijua tu bwana.
Tunajua kweli kweli, na hali si nzuri sana tukizungumzia hii polisi, na nafikiri pia kulikuwa na baadhi ya picha jinsi walivyocheza hiyo mechi, tutakuwa tunaitizama, lakini kabla ya kuitizama, Lucky Eriano anavyozungumza Rocho atakuja kuchangia dadangu hapa. 2-0 clean, manake walifanya juu chini wakahakikisha kwamba Etoile haipati away goal, maana kwenye CAF Sheria away goal ipo. Lakini kweli polisi kama ulipigwa tayari bao nyumbani, alafu wajua unapelekwa wapi? Libya, mkondo wa pili.
Itakuwa noma, itakuwa noma. Lakini pale kwa Nairobi
Na wajua walikuwa wamekaribia hatua ya makundi, hatua ya senti.
Kwa senti.
mimi nadhani kwamba mimi timu ya Nairobi United naiona ikiandikisha historia. Kule Tunisia alivyosema mwenzangu Arocho, naona kwamba atakula, na pia nimeona kocha Salim Ali alizungumza akisema kwamba vijana wetu walijituma, na nafikiri kwamba ni kikosi ambacho hao Toilo walikuja kama dharau dharau kusema kwamba hao wametoka NSL ndio wamevuka, kwa hivyo sidhani kama wanaweza kuwa kizingiti, lakini baadaye akashutuliwa mabao mawili. Kwa hivyo kwenda kule Tunisia na kwamba tayari mwana Nairobi United yuko vizuri na ataweza kutamba.
Umesema kocha yupi?
Salim.
Kocha wa Nairobi United
Aitwa nani?
ni Salim, anasaidiwa na nio na Muyoti.
Kocha wetu ni Nicholas Muyoti.
Yote.
Ni vile akai kwa bench.
Lakini mweleze kwa nini, maanake kuna
Si kwa sababu ya makaratasi ndio maana nani anasimama kwenye.
Kocha wetu ndio maana nakwambia.
Unajua Rocho, usichanganye msikilizaji afikiri kwamba kocha Salim hayuko pale Nairobi United.
Kocha wetu wa Nairobi United anaitwa Nicholas Muyoti.
Ndio maana nilisema
haya. Na kingine ambacho hakukueleza msikilizaji na mtazamaji Lucky Riano ni kwamba kutokana na kauli aloitoa Rocho mkiwa naye kwenye mikiki ya spoti, ile video akikwambia hapa, nilikuwa nasikiliza kwamba ameihama polisi AP Bomet, alipigiwa laki, amepigiwa simu na CEO, akapewa kijana tena ni nini, na kuna mkataba na ukitia sahihi rudi unapokea ndo laki, amerudi nyumbani.
Nani? Akapewa amri. Namuona amevaa jezi.
Au sio?
Hata amevaa jezi.
ndio sasa nilikuwa nasema tofauti ya horo na njiwe. You can tell.
Sasa nani ndio njiwe? Haujavaa jezi ya AP Bomet?
Kwani kuvaa jezi na hiyo kauli, mimi sijasema kauli si msemaji wangu, sijamteua hata siku moja kwamba akuwe msemaji wangu.
Toka hapo bwana. Toka hapo.
Sasa hiyo kauli ambayo najua ametoa wapi?
Walai producer angekuwa karibu alete Biblia alafu ampe Arocho nani Lucky, alafu aape kwamba hajapigiwa simu na CEO.
Kupigiwa simu, nilipigiwa simu lakini
Asante. Kwisha.
Maliza, tosha, tosha.
ngoja.
Aneta hajaongea tafadhali.
Ulipigiwa simu sawa, hilo tu.
Tosha, tosha.
Hilo mliongea mengi.
Hiyo ni yenyu.
Hilo tu.
Kwani ndio nilipigia simu?
Hiyo ni yenyu.
Alet, hivi ndivyo tunavyoishi na vijana.
Yes. Ndio naona.
Ulikuwa unatoa kilio kwamba polisi timu yako ilikudundisha, Nairobi United na matumaini nao. We unazungumzaje hizi timu za Kenya ambazo zinaendelea mashirikisho ya bara la Afrika?
Nairobi United wananishangaza. Nilipoenda I watched one of their games walipokuwa Nyayo Stadium round ya kwanza
Hiyo ni dhidi ya Waganda.
dhidi ya Waganda.
Okay.
They did not impress me. Hawakuni impress juu hakukuwa na chemistry kwa hiyo team. Hawakuwa wanaelewana vizuri. Lakini kitu imebadilika.
Hey.
Kuna kitu imebadilika especially juu season imeanza.
Lakini ujue kwanza hiyo second leg wakati wanacheza walikuwa tayari na matokeo mazuri kutoka Uganda.
Walikuwa wamedraw, walikuwa 2-2 if I'm
Naam.
Tutu.
not wrong. Now what I'm seeing is after wamecheza hizi magame za local, wameanza kujel. Sasa hiyo wameanza kukaa kama ile timu yenye ilichapa Gor Mahia.
Na ikachukua
Sasa wameanza na ikachukua kikombe. So Nairobi United are really impressing me. Wanani impress kabisa kabisa.
Wewe kaa huko huko polisi, usituletee upepo mbaya pande yetu huko.
Police naenda hapo, ninaenda hapo. Ninaenda hapo.
Arocho umemfukuza Lucky Shabana, unamfukuza tena Nairobi
No,
Nairobi United.
United.
hatutaki upepo mbaya. Yaani Lucky apigwe Bomet, akuje Shabana. Hanet apigwe polisi, akuje
Apige polisi aje Nairobi.
Sivyo.
Taki upepo mbaya sisi bwana.
CEO anaitwa Jafeth Ochutsi Munyendo.
Sivyo.
Arocho ametukataa leo. Police FC Arocho ametukataa, hataki upepo mbaya.
Mimi hataki upepo mbaya. Tuna safari ndefu kwenda Libya.
Keki iliisha. Keki
Unaruka polisi.
Ameruka.
Tuko na safari ndefu ya kwenda Libya.
Mshashinda, ni sawa. Ni sawa.
Haya basi, hali ndio kama hiyo msikilizaji, tunafurahi umeanza kuchangamka. Jamaa ametuma pale ujumbe hata kabla asemaje hapo Lucky mwe?
mrembo mhot. Hai.
Kwa hiyo hakuna content yote amepata tangu tumeanza kipindi. Na director, kama tunaweza tukapata video ya mechi ya Nairobi United, manake walianza kwa kumkumbuka hayati Raila Odinga, wakapata ushindi na wakazungumza baada ya pambano hilo.
Our second match away for this team. If we can have a very good match in Tunis next week, then I believe history will come by itself. But for us now is that match. We want it to be a different match, different approach, And I believe if we keep the same morale and the same commitment with the players, we'll do that. Then, of course, history will come again in Kenya.
We try to do it. We will try to be ready 100%, 200% to win this caliphate to second to group past, and we will try everything.
Honestly, now we just have to go put ourselves up, because already we have a 2-0 home advantage. Now we are going away. We have to be cautious. As much as we are going to be cautious, we have to look for another goal, one or two. Thankfully, maybe only God knows what the result will be.
So I think from kesho tutawakia tu concentration hapo at the back, finishing yetu pia. Because sidhani tumekuwa na hatari mingi hapo mbele.
Walichanganya mpaka jamaa polisi wakapenya na wengine wengi, lakini Lucky we kocha amezungumza hapo. Kocha wako yuko wapi?
Kocha wangu ni Salim
Salim
Muyoti.
Ali ni kocha mshikilizi. Na ukiangalia hata kwenye sikio lake bado kulikuwa na kidude, anaongea na kocha mkuu.
Goya, mbona kocha mkuu asiongee nasi?
Kocha unajua tu ni ile uongozi wa FKF uliopita haukumtafutia stakabadhi za CAF A. Lakini CAF A yeye na yule anaitwa nani? Yule wa Shabana, assistant coach wa Shabana yule anaitwa nani? Hao inafaa wawe na CAF A.
Lakini Arocho pia ni bidii ya mtu binafsi.
Sio bidii. Sitaki kusema mengine hewani, lakini kulikuwa na ufisadi na unyanyasaji.
Miaka ya nyuma.
Hapo kina Nick Mwendwa ilikuwa kama huko na wao. Angalia Tom Juma.
I know,
Kwa mfano, mwangalie Tom Juma.
Gaza.
I know.
A very senior coach.
I know, I know. Na
Ukiangalia kuna wengine wana class A
yeah. Kozi zilikuwa zinaandaliwa mara.
na walikuwa ni wanafunzi wa Tom Juma.
Ala.
Kweli.
Ushaona bana Tom Juma, sitataja huyo ana class A, sitaki ni victimize, lakini Tom Juma alikuwa kocha wake FC.
Zilikuwa zina I know.
Kesho huyo ana A, we bado
Kweli. Na hizo kozi tulikuwa tunaziona zinafanyika kweli.
bwana
Wanasema lopita sindwele. Lakini tunapozungumzia hizi mechi, nitaanza nao ya Rocho. Nafurahi sana kwamba upo uwezekano mkubwa wawakilishi kutoka Kenya wakavuka kwa Mwarabu Tunisia na aingie kundi lile la Senti, maana group stage ila Confederation.
waingie kwa senti. Hapo sasa, hapo sasa.
Nasema hivi makusudi, maanake angalia jirani zetu katika mashindano kama haya, Simba klabu bingwa, Yanga mashirikisho akafika fainali.
Ndio.
Wajua mtu anakudharau tu.
Lakini unapenyeza.
Wengi walikuwa wanaona Nairobi United wametoka NSL wakaipiga Gor Mahia, bado watu wanatilia shaka.
Timu gani?
Unaona vijana wanakwenda vizuri sana.
Mimi ningependa kumshukuru sana gavana wa Nairobi ambaye amewekeza. Unajua senti ni pesa, sio mdomo. Gavana amewekeza na analeta the right players katika ile team. Ameleta the right coach, na ukiangalia kwa sasa CAF imewapatia milioni karibu 7 kwa mechi ambayo walimshinda Mganda.
Naam. Biganda.
Baada ya hapa tena una milioni zingine 7. Sasa unajua kandanda ni senti. Kama una pesa kaa kwako.
Laki kaa kwako.
Kaa kwako.
Kama una lakini epi moment mkosa.
Mfuko kama kuna timu ambayo ina mfuko, wachezaji wanalipwa in time.
Ai.
Kwanza tunalipa miezi mitatu kabla.
Ai.
Na zile mabao mnafungwa.
Kufunga bao si hoja, kwani si kila timu inafungwa?
Na mengine wakati Laki anayaweka hewani tunakumbushana kapigiwa simu na CEO.
Si hata Liverpool alifungwa.
Yeah.
Sasa Laki, unaona hizi timu, naweza nikasema kitu kingine, sijui kama mnakiona. Nafikiri mwaka juzi wawakilishi wetu walicheza kama weekend na katikati ya wiki, nafikiri baada ya kucheza weekend wakacheza katikati ya wiki mechi ya ligi na weekend wakasafiri, lakini kumekuwa na unafuu maana mechi za ligi ziliahirishwa kufuatia kifo cha hayati Raila.
Ligi ndio.
Na wengine pia walikuwa wanasema kama una hata Tanzania wao kuna wakati wanafanya hivyo, ukiwa na mechi za kimataifa unapewa muda wako.
Unapumzika, Yanga na upumzike.
Na hii imewasaidia Nairobi United. Polisi kwa hakika mimi sikutarajia kwamba watapigwa nyumbani na Al Hilal, labda hata sare, nifikiri sare pigiwa kule ugenini, lakini hapa nyumbani akatokea.
The worst.
Una matumaini gani kwa Nairobi United kuendelea, ingawa polisi huwezi ukajua, wanaweza wakageuza kibao?
Ai.
Ni ngumu.
Polisi ni chapashtua.
Ai.
Nilimwambia juzi ya Rocho, huyo polisi ni chapashtua.
Hata kubeba ligi, yani ashukuru Mungu manake Gor Mahia aliteleza teleza na kumwachia, lakini nadhani kwamba Nairobi United
Kwani alikuwa anashindana na Gor Mahia pekee? Ukisema Gor Mahia aliteleza.
worthy
Ai, unataka kusema
No,
competitor.
Tusker.
yule
Tunaangalia kuna worthy competitor na kuna mid table zile Arocho zile KCB, Shabana, mid table team.
Unataka kusema Tusker. Na Shabana.
Okay, my point is huyu Nairobi United, na nilikuwa najaribu kuangalia kwa mfano ile timu ya Homeboys wakati ambapo ilifuzu makala hayo wakati mmoja, unapata kwamba yeye hakuwekeza kwa wachezaji. Maana ukiangalia Nairobi ameweza kusajili wachezaji baada ya kufuzu makala haya, na nadhani kwamba kikosi ambacho ametengeza alivyosema mwenzangu Arocho, coach Mioti na Salim, nafikiri kwamba kikosi chao sasa hivi kiko vizuri, na ukiangalia ile gelling tayari ishakuja pale, na ni timu ambayo naona kwamba hata kwenye ligi unapata kwamba mechi yao ya kwanza pia walipata ushindi, nafikiri kwamba walimpiga Mara Sugar kabla ya kuweza kuumwa pale baadaye, lakini nafikiri kwamba ni timu ambayo itashtua wengi pale kwenye makala haya. Na kando na huyu ukilinganisha Nairobi na Polisi, unaona kwamba Nairobi ataenda mbali sana kuliko Polisi.
Kweli.
Ya manake walipata ushindi na kuna mechi fulani pia ikawa na utelezi na picha za Ovela. Tunakumbuka kilichofanyika na Kangwana. Tukimalizia mjadala hapa nyumbani ndio tuingie nje kidogo ya taifa na tuwakaribishe wasikilizaji na watazamaji. Anet, mpira udunda, mbona unakata tamaa mapema?
Yes.
Polisi, mbona unakata tamaa?
Ni vile Rocho amesema kama Abud hachezi, hajacheza mechi tatu.
Ai.
Anasema
Na sio tu kwamba na jeraha.
watu wanasema ako na jeraha. Mbona hakucheza Harambee Stars?
Kwani Abud ndio zima moto?
Nasema tu kuna shida. Kuna shida mahali. Sijui kama walipwi,
Kuna
Iko shida hiyo, wiki ijayo.
sijui kuna kitu. Wiki ijayo.
Endelea Net, endelea.
Lakini pia vile wanavyocheza, they also lost a lot of players in the transfer window.
Ya, hilo tunakumbuka
Na hawakubuy
Nani polisi?
tumelizungumza sana.
Wale hao ndio walifuta.
police.
Na wakaleta tena karibu kikosi kipya, sio?
Ai, kikosi kipya ya nani?
Najua wachezaji karibu 7 kutoka na kutoka coach, sio?
So
Nafikiri ni tatizo ambalo huenda likajitokeza vizuri.
alafu shida yangu na Police nilivyo watch game yao na ilikuwa timu gani? Hii yenye walicheza first leg. Kuna shida, washikani.
Hii Al Hilal kwenda manake mashabiki
First leg. Walicheza nani? Ile yenye tuletea shida.
Wale Somali, timu ya Somali.
Wale wa Somali wenye walituletea shida.
Mogadishu.
Mogadishu.
The team is not gelling.
Ngojeni niwaambie kitu.
Inakataa.
Wajua nyinyi hamtaki tu kusema ukweli.
Inakataa. Inakataa.
Polisi wamecheza siku ya Ijumaa. Wao na taifa tulikuwa tunamwomboleza Raila Odinga, hilo la kwanza.
Kweli.
Walikuwa wameomba mechi anasema Aneta ongeze sauti, huyo
Hizo ni kelele bwana.
Pole pole.
ni director.
Super director.
Hilo la kwanza. Pili, ghafla bin vu, mechi haikuwa na shabiki hata mmoja.
But hata Nairobi United walicheza bila
Haiko na
Ngoja mimi nazungumzia polisi.
mashabiki.
Nairobi, Arocho shabiki, Arocho pekee hao ni watu
Arocho akiwa pale.
Arocho ni shabiki.
wengi. Mimi nazungumzia
Jamaa tukaeni kwa mada.
Arocho mpe speaker uwanjani peke yake. Microphone peke yake uwanjani.
Manake kama Chan tu peke yake.
Nachangamka.
Olunga akifunga bao unasikia
Alikuwa amejaa.
Peke yake.
peke yake. Hata nafikiri Arocho.
Olunga akipiga bao lazima isemwe.
Kwa hiyo mbona hutaki kuliona ili kwamba kucheza bila mashabiki huenda kulichangia?
Police ni timu kubwa. Mashabiki, Police tuko na fans 10. Acha niseme tu vizuri. Hatuko wengi.
Ndio kawaida yao. Ndio kawaida yao.
Tulishinda ligi nao mafans. So fans si shida, sidhani.
Anet naanza kutilia shaka.
Hapana.
When did you start supporting Police FC?
No, no, no. Let's not
Si baada ya kuchukua ligi.
Baada ya kuchukua ni wajana.
Si.
Which means anaweza toka wakati wote
Sikia.
Anytime.
Kama ulivyofanya wewe.
ulivyofanya wewe.
Si hivyo.
Sawa jamani, sisi bado tuna imani kwa hakika Nairobi United wapo katika hali nzuri, hawakukubali kufungwa 2-0 dhidi ya Etoile du Sahel, na polisi wao walipigwa bao moja, na Rocha alivyosema anazama ataibuka na Abud.
Nitaibuka nayo, kuna mambo.
Ataibuka na Abud. Sasa
Amengoja keki. Katiwe keki alafu aibuke naye.
Hapana, unajua ubaya wangu na uzuri wangu lazima nidhibitishe.
hapana.
Kuna madai kwamba kuna ile pesa ambayo kuna wachezaji wale walikuwa Harambee Stars ambao walipewa pesa ya CHAN. Kuna yule alijaribu kukoroga koroga na hakuwa amechunguza na akapewa maneno.
Sawa. Saa 4:30 ni Radio 47 na TV47 awamu ya Chambua Game. Ndio tuwapishe mashabiki na wasikilizaji wetu. Papa Fred Arocho, niliona Real Madrid ilipiga Getafe.
AC Milan ilipiga Fiorentina, Chelsea ilipiga Nottingham Forest,
Ndio. Ingia kwa mada.
Atalanta ilikwenda sare na Lazio na kuleta nyumbani Arsenal ikaipiga Fulham na walikuwa wanasema kwamba Raila Odinga anazikwa tarehe 19.
Ingia kwa mada. Nipe baba, nipe. Asanta. Ndio.
Arsenal alama 19,
Wakashinda.
Ndio.
alofunga bao jezi nambari na akatoka dakika
Jezi 19.
80.
ya 80, umri wa Raila.
19. Oh, 80. Raila.
Lakini yote hayo 9. Small matter of Liverpool versus Manchester United. Matokeo ulikuwa nayo hata kabla.
Mimi nilimweleza mwenzangu Lucky Ariano, sitaficha. Unajua mimi sipendi kuficha bwana.
Na
Wanasema shame the devil.
disclaimer.
Ngoja, kila mmoja na wakati wake. Kauleni umemtaja nani? Asante.
Arocho, nitakuja kwako.
Sasa ndio umemtaja Arocho lakini amenitaja.
Kuwa na subra.
Sasa nashangaa.
Kuwa na subra.
Ni katika ufafanuzi wake ametolea mfano. Wewe pia katika ufafanuzi wake utatolea mfano.
Pia wewe toa tu mfano wako.
Ningependa kila mtu akizungumza, zungumzia timu yako na utoe maoni kivyako. Si kwamba
No, hata ukiulizwa swali huwa unatoa mfano, unataja
Tutakuwa bubu.
si lazima utoe mfano na kama kutoa mfano si lazima utolee Lucky mfano.
matukio. Arocho, badala ya kutumia Lucky, tumia Heriano.
Aya.
Heriano.
Mashabiki wa Eriano niliwaeleza. Kama kuna kitu Manchester inajua, Manchester kwa lugha ya Kimombo performs at its best
Against
Timu kubwa.
With big team.
when we are at our worst. Shaona bana.
Ndio.
Sasa kierere. Na tulikuwa tunatangaza hiyo mechi hapa na ulikuwa unatusikiza?
Na nilikuwa nawasikiliza na Innocent dakika 5 kabla ya mechi. Huyu bwana akasema mashabiki wa Man United kuleni mapema sapa.
Wale mapema. Asante.
Kwa nini nilisema hivyo?
Nilisikiza.
Sasa nikujibu.
No sikonde.
Hujaulizwa.
Kauleni, I need to respond.
Hujaulizwa. Hujaulizwa, utarespond.
I need to respond.
No.
Kwa hiyo utasahau.
Like that is noise.
Usisahau, nitakukumbusha.
I have to respond.
Nitakukumbusha. Huwezi sahau.
Okay, sema.
Sasa shida kunitaja.
Sema.
Haya, haya.
Nilisema mashabiki wenyewe wa kule sapa mapema kwa sababu hawajazoea ushindi ambao unakuja mbeleni.
Lakini hiyo kauli hukutoa hewani. Ndio sasa unaisema.
Maana ilikuwa kwa prepare psychological because I know them.
Mbona hukumalizia sentence siku hiyo?
Ningemalizia wangepigwa na butwa hamna.
Na wakati Liverpool iliposawazisha ukasemaje?
Kusawazia nini?
Bao.
Mkali wao. Mkali wao alisema.
Ile ndio bao nilikuwa nimeliona na nilimwambia Arocho Liverpool huwa mchungu dakika ya 70 kwenda mbele. Na alipiga bao hakupiga bao.
So Arocho, maliza ndo tumsikize.
Sasa kitu ambayo mimi nitaka kumwambia Lucky. Vyovyote vile Manchester United anashinda mingi milioni 1 na 1. Lakini Liverpool is not our problem.
Liverpool. Team Lucky Eriano, you can now respond.
Please, please do.
Kwa sababu Arocho anasema mpigwa na Palace. Walikuwa wamepoteza mechi kama 3 mfululizo. Ungesimama vipi mbele ya Harry Maguire?
Mbele ya baba. Kichwa kama teke.
Wanamuita Harry Maguire Oginga. The Enigma.
Hapo sasa.
Unajua ukienda kupika viazi.
Oh, mara hii sio Biblia sasa.
Unajua nawapatia kisa ndio nikuja kwa point yangu.
Mafumbo. Aha, enda, enda.
Ukienda hasa viazi vitamu ili uweze kujua kuna vile ambavyo haviwa waga vivi na kuna vile ambavyo vinaiva vizuri, ushaona. Kwa hivyo ni sharti uvipike ndio uweze kubaini, ushaona. So katika soka kuna timu ambazo zikicheza utajua yule ambaye ni bingwa mtarajiwa, yule ambaye anajaribu kuiga bingwa na yule ambaye anafanya kujitafuta tafuta pale. Umenielewa?
Naam.
Sasa mimi nafikiri kwamba ushindi wa United kwa Liverpool mimi sijaona la ajabu pale. Manake mashabiki wa Liverpool na timu kama Liverpool, huyu ni tayari ni bingwa mtetezi, ushaona. Huyu ambaye amepiga naye msimu uliopita ameondoka mikono mikavu, mikono mitupu haswa. Na tukaona kwamba Mungu atatuvunja na baraka sisi kama mashabiki wa Liverpool. Acha anza kubariki wengine.
Ai.
Sasa kupatia ushindi mmoja usifanye mvimbe muonekane kwamba nyinyi pia sasa mmekuwa league title
Toka hapo. Toka hapo. Toka hapo.
Lakini binadamu
contenders.
Toka hapo.
yule ambaye anajua masuala ya kabumbu, kuna kushinda, kushindwa na sare. Na ukipigwa
Umepigwa.
Kubali.
unakubali tu kwamba mwenzangu alinishindia, we shall fight another day.
Aliniwahi. Si ndio hiyo?
Hizi propaganda za
Next time kuna game zingine.
Hizi viazi sijui.
viazi, mihogo, mawe, mara alianza na njiwa, horohoro.
Kelele, kelele.
What are you saying?
Anyway, mechi ilikuwa nzuri na nafikiri kwamba ni wakati Kongole.
Tupe kongole kwanza. Asante.
Kongole kwa Man United, alipiga vizuri.
Unajua kwa nini nimekuambia hivyo Lucky? Utaona hata makocha wale wazuri Hata akija kuzungumza na Slot na amepigwa Slot, utasikia
Nasema
Anaanza.
congratulate them for
congratulations.
Yes, yes.
winning. It happens in football, sio?
Yeah.
Yeah.
Na ndio maana nasema kwamba ni team.
Sio wewe wa kwanza kufungwa na utakuwa wa mwisho bwana.
Aroch, is it my time to respond?
Lakini ndo tupatie
Why are you interjecting on my time?
Usisikie uchungu.
sifa zetu.
Nishasema congratulations, nishatosha ile.
Usilie.
Au kusema.
Okay. Haukusema, tumekulazimisha.
Si nimesema.
Ulianza na viazi.
Anyway, by the way ilikuwa mechi nzuri kwa United na nafikiri kwamba wengi wamekuwa wakikashifu sana huu mfumo wa United kwamba 3 alafu 5 pale mbele inakuwa noma, lakini nahisi kwamba huo mfumo kwa timu kubwa unajisumbua sana. Hata ukimwangalia Arsenal, ndio Arsenal alimpiga United, lakini asilimia kubwa alivyocheza United alikuwa kwa viwango vizuri.
Ilikuwa United. Kabla hajachangia net, shida nini laki? Manake angalia walivyocheza na Palace,
Ndio.
Chelsea.
walivyocheza hata na Chelsea, walivyocheza hata na Manchester United, Liverpool dominated. Finishing ikiwemo post mara mbili.
Matokeo.
Ni nini? Finish.
Hamjalipa babu.
Nafikiri kwamba pia Slot ana pressure, hasa ukiangalia ile striking force yake, maana anaangalia uko na 150 million, huyu ni Isak, alafu uko na 85 Ekitike.
Ekitike.
So anashangaa kwamba ukiweka zote pamoja kwa bench, kwa hivyo anashindwa kwamba nianze na nani kidogo, fanya ile kubatisha batisha.
Na kina Wirtz wako bench.
Nafikiri kwamba ndio inampoza sana Slot, na nadhani pia bado mimi nasema kwamba Isak si mchezaji mbaya, lakini ile fitness yake
Bado, bado.
Bado tunaelewa ilivyokuwa off season.
bado. Japo watu wanasema kwamba tulinunua Isaac badala ya Isak kutoka pale Newcastle ni sawa, lakini nafikiri kwamba bado mfumo wako hujakuwa. Maana one on one zile ambazo alipata kupoteza si mara kwa mara.
Mliuzi wa mchezaji tofauti.
Isaac.
Lakini thanks ManU for exposing the rot at
Thank you.
At Liverpool.
Liverpool. Ndo sasa wamejua tofauti ya Isak na Isaac.
Na Isak.
Wewe timu yako ni gani Anet?
Manchester City.
Weekend kwako ilinyooka na sasa mko nafasi ya pili.
Ilinyoka. Haaland anafanya Alafu Liverpool wanalala. I think hii ndio mara yenu ya askia.
Haya net, tuongelee tu timu yako.
Hii ndio mara yenu ya kwanza ku lose back to back games, si ndio? Alafu hii ndio mara ya kwanza.
More than a decade, four games in a row. More than
Alafu hii ndio mara ya kwanza ManU wamewin back to back.
Sasa nakwambia wameanza kunona.
Imagine. So
Lakini sawa tu.
wacha wenjo.
Lucky,
Lakini Liverpool wako na shida, wako na shida sana. Kocha wenu haelewi vile anachezesha timu yenu. Unawezaje tu Salah uweke Frimpong na uko chini?
Salah yuko down. Salah alichoka.
Hata kama mko chini, mbona usianzishe Frimpong unacheza Szoboszlai
Oh, awepo tu.
Unajua kwa nini?
kama right back?
Can I respond?
Mbona Szoboszlai anacheza
Ngoja amalize swali.
Sasa ameniuliza swali.
mbona Szoboszlai anacheza kama right back?
Hajamaliza.
Mbona msianzishe Frimpong kama mtamchezesha?
Hata yeye katika mechi Mutiso alimuuliza, hata yeye mwenyewe akasema, ai, mbona mnamtoa Salah? Unajua Salah wakati mwingine hata kama hayupo anaweza gongana gongana na vitu mkapata bao.
Mweke Frimpong. Bado anacheza.
Lakini sawa, sawa, sisi ilitufurahisha.
Salah ametuzoea, Salah ametuzoea. Ngoja, si respond.
Mimi sijakuuliza swali. Mimi nilifurahia.
Mbona msianzishe Ekitike na Isak pamoja? Ekitike aliingia akafanya mambo.
Ndio maana nimekuambia kwamba bado ana gamble pale mbele, lakini pale kwa swala la Salah, Salah nafikiri kwamba msimu huu bado yupo chini. Ukiangalia hata mechi ya Chelsea, kuna nafasi moja alipata ya wazi hakuitumia.
Mbona utoe?
Jana pia kuna nafasi moja
Mbona utoe?
Pasi alipata akatumia gulake.
alipata akapiga goli lake la kushoto akapiga nje.
Mbona utoe striker uweke right back?
Nafikiri kwamba ana pressure juu yake sana msimu huu. Anaona kwamba wengi wamepiga mabao, yeye bado, na pia unajua kwamba matarajio yake makubwa kwenye Liverpool, sababu kwamba ni mchezaji ambaye
Wazidi kujichanganya.
Bado wanaomboleza Diogo Jota. Nilisema masuala ya kuomboleza ukafikiri ni masiara, lakini kwa hakika hata nilikuwa nasikiza BBC kabla ya kuingia studioni, amekiri Slot kupoteza hizo mechi nne ikiwemo ile ya klabu bingwa, unakumbuka?
Ndio.
Galatasaray.
Anasema kweli wasiwasi umeanza kuwaingia wachezaji na pia yeye wamepanic kwa hakika.
Unajua sasa wataanza kucheza kama Manchester United. Maanake Manchester United sio kwamba timu ni mbaya, lakini kuna ile kutokujiamini. Ndio tutazidi kunyorosha hapo hapo tu sisi.
0793047047 ama 0783047047 awamu ya Chambua Game hapa nyumbani na hata nje unasemaje? Lakini kabla ya kupokea simu tumai zipo katika hali nzuri.
Ndio.
Lucky Eriano, nianze hapa wawili watatu alafu nije kwenu, sio? Anasema mimi ni Frasha Mambo, balozi wa Singishu. Nipo ndani ya kipindi, wasalimu wadau wangu pale studioni. Yeye amewasalimu tu. Asani, mnaleta raha sana Githurai 44. Inasikiza. Ninaye Chero, ni shabiki kutoka Eldoret. Msalimie Lucky. Huyu bwana anaitwa Giriswa. Giriswa Akabeti. Na pia amesalimiwa na Steven Mudinyu.
Huyu Akabeti namkumbuka, tulikuwa naye pale mechi fulani, si yule balozi.
Wakati wamecheza CHAN, wakati simu yangu nakumbuka Mbaruk alipoondoka nayo. Huyu anasema hivi: Asani, salimia jamaa Waambie tunaenzi mashujaa wetu ndani ya Radio 47. Asanteni sana, mijadala mipevu. Kapsara Kitale inasikiliza, inatizama. Kagwai ule mmoja. Alafu Eldoret the City of Champions tupo ndani. Mimi ni Daktari Kiptoo Vincent Mchelsea nikiwa na Isaac Wekesa. Hey, Chelsea ilipoondoka na clean sheet ajuae ni Mola. Una harafa hapo kabla ya Rocho?
Nisome harafa mbili tatu hivi kwa faida ya msikilizaji na mtazamaji. Naona kwamba jamaa anaitwa Derek akiwa maeneo ya Oyole anasema kwamba yupo ndani, shabiki shakiki wa Manchester United. Anasema kwamba Lucky tulia, sindano ingie polepole. Sawa, ndio kauli yake, haina noma.
Asante. Asante.
Unajua horo na njiwe ndio hivyo. Lucky vipi? Happy Mashujaa Day. Ni Kerandi Dennis aka Omosori Bwega Susu na Kuru City, salimia magwiji pale studioni. Van Pasa anasema kwamba tuko pamoja na marafiki wanaomba kabla kipindi kikamilike, ile sauti ya ule kasisi wa Bondo alifinya shindano.
Hiyo iliuza.
Liuza.
Iliuza.
Alafu uliza Arocho ule kasisi alifinya shindano anaitwaje? Mnichekesha. Sawa. Van Pasi, alafu unaona
Ni profesa, si kasisi tu. Ni profesa huyo jamaa.
Ni profesa. Hello Radio 47 na TV47. My name is Fred Barasa. Huyu ametuma harafa ya call a friend. Sawa, tulikuwa tunafanya kuituma baadaye. Alafu namuona anaitwa Martin kutoka maeneo ya Kabuchai, anasema kwamba anafuatilia matangazo ndani ya Radio 47.
Papa Rocho?
Upande huu sitasoma harafa manake ni nyingi. Labda nitasoma tu tukio ambalo lilitendeka kule Romania. Manake hiyo jana former Kenya Prime Minister Raila Amolo Odinga was honored in Romania in a match between Gloria Bistista walipokuwa wanacheza na Farul Constanta with a moment of silence. Hii timu ya Farul, kuna wanadada wa Kenya wawili wanacheza kule. Anaitwa Enes Mango pamoja na goalkeeper Lilian Awor. Na timu hii ambayo kwa sasa inaongoza ligi kule Romania iliweza kudedicate ushindi wao katika mechi hiyo kwa mwenda zake Raila Amolo Odinga. Inamaanisha kwamba sauti ilitembea hata nje ya nchi.
Bila shaka. Na pia wakati unasoma Anet, wanasemaje watu kwenye TikTok? Pia tuwakumbushe wasikilizaji na mashabiki wetu kwamba tunaihongera Morocco. Angekuwa hapa kwa Landa angetumaliza. Under 20 wamechukua kombe la dunia
Under 20.
Ndio.
Bila shaka.
kwa kuipiga Argentina mabao 2-0.
Ai, walikuwa na waua, walikuwa na waua.
Walikuwa
Na huko inakuonesha mashinani mpira wa
Kuko vipi?
La
Morocco huko katika hali nzuri.
Maana ukiangalia senior team tayari iko vizuri.
kauleni, kitu ambacho naona, unajua wanaandaa kombe la ulimwengu hawa Morocco,
Naam.
2020, 2030.
na unaona kikosi hichi miaka 5 baada ya sasa inaitwa conveyor belt.
Under 20.
Hawa ambao wako sasa, kuna wale labda wawili watatu wanne wataungana na hawa vijana ambao wametoka Chile. Na alafu kitu ambacho napenda na nchi ya Morocco, vile zile zawadi ambazo wale walifika nusu fainali ya kombe la ulimwengu senior team, ndio hawa vijana pia wanaenda kutunukiwa zile zawadi.
Wachezaji.
Ushaona bwana?
Naam.
Yaani Morocco haitochukua miaka 10 kabla kukaribia kombe la ulimwengu.
Kwa hiyo congratulations Morocco under 20 kuchukua kombe la dunia dhidi ya Argentina. Karima Mope nimekuona Kisii University. Anet hapo?
Aya, kuna watu wanasema Garissa University wako live. Kuna mtu mjomba Fabricators anasema huwa naogopa sauti ya Lucky, kumbe naogopa tu hewa. Kabisa. Aya.
Wameona hakuna kitu.
Hapo hakuna kitu.
Mwingine amesema kumbe Lucky ni base tu.
Ni kelele tu. Oh, ameona sura yake. Akaona bado hakuna kitu.
Hakuna chochote.
Kuna mwingine amesema huyu mrembo ni Radio 47 na tractor. Aki kwa kweli.
Asante, asante, asante.
Asante, asante.
Tunajua kuchagua, tunajua kuchagua kama redio.
Haya.
Selection.
Endelea. Wanaume ndio tumeshindwa kuchagua, lakini tuendelee.
Aya. Ambia Lucky alidhani ni Onana kwa post.
Laki leo.
Wape, mpe.
Nyamaza, tukubali tu. Mpe sindano pole pole.
Esongok.
But mtanipea time ya kurespond.
Sasa unadungwa sindano, kaa kimya.
Kwani hapo una respond nini?
Aya, kutoka
Nini?
I'll respond.
Si swali lolote, ni maoni tu.
Hamna swali, maoni.
fan kutoka Kitengela wa Manchester United. Nagotea mafans wa Manchester wa radio.
Ndivyo alivyosema eh?
Hivyo ndio amesema.
You want to say something?
Wewe unadungwa sindano, siwe mtulivu.
Jamaa amesema hajakuona ni upepo tu. Asani, kabla sijaja kwa net, msalimie Lucky Arocho na huyo mrembo.
Nafurahia sana matangazo. Shout out to all Manchester United fans. Balozi wa Europa Kisumu City
Kisumu.
Steven Mweresa.
Engineer. Mweresa mwenyewe.
Engineer huyo.
Ati mnitaje?
Huyu amesema mnitaje ama nipigie Karumo Technical. Ah, sawa, asante sana.
Ama afanye nini?
Hata na mambo yake. Collins, nawapata vizuri nikiwa Kibabii, ambia lake atulie, dawa ingie polepole. Asanie Kisii, Sospita Bogita. Haya, mwa kutoka Kabete. When Liverpool sold Luis Diaz, hawakufanya hesabu vyema kwa sababu kweli usemwe, Diaz used to bring out the best out of Salah akifanya zile runs zake za back to back. Kisha another mistake replacing Diaz na Isak. Ndio Isak ni mzuri but sio yule atapigania kila mpira. Ah, watu wameanza kuzungumza ukweli. Man City fan forever. Man City is heavy. Sam kutoka Mumias anasemaje hapa?
Ukiona ile umeinject unataka uisome.
Arocho kanyaga laki kabisa bado anapumua.
Asa kichwa nitasugua kabisa.
Haya, Manchester United inabeba EPL this season.
Ya Bujumbura sawa.
Kaptalamwa. Kwanza huyu tulijaribu kusema ati ManU sijui kuna kajiji, tulikuwa tunaambiwa wewe ndio manunulia ma strikers. Good evening boys, I'm Aloysius Onyanga, Kampala, Uganda. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Haya. Kipto, thank you. Wasea mjambo. Mgeni umeambiwa asalamu alaikum. Alaikum salam. Chaguzi wa Baringo. Fan wa Arsenal anasema nipo ndani nikiwa LD Marura. Amefurahi ajab. Good evening wana 90 plus. Ai, bravo. Tuma tu moja Sheikh. Aitwaje?
Bana tuma Augustine.
Augustine kutoka Shikumu. Moja tu inatosha.
Tuma 200.
Nafuatilia alafu kwenye Call a Friend niko na mwana ManU Nasser. Anajua kila kitu kwa mpira, pia yeye ni player.
Player.
Justus Nyamboga anasema mambo vipi Ali Hasani, salimia Magwiji studio, naambia Lucky akubali kipigo, alafu msijaribu kunigusa. Nipo juu ya jedwali, mimi ni Justus Nyamboga, London Nakuru City. Hiyo ni Arsenal.
Mwana Arsenali.
Tuone kama simu iko katika hali nzuri na mazingira, kama haipo tutaendelea na haya, sio?
Zile za WhatsApp, wale ambao wangependa kutuma pale WhatsApp, arafa yako unatuma pale kwa 07 19739487. Make sure kwamba umetuma kwa 07 19739487 pale kwenye Facebook, kwenye WhatsApp, fanya kuisoma alafu mambo inakuwa swadaktum.
Hasani Mlolongo Machakos ziko well represented. Elvis Makori yupo nasi huyo. Halo. Halo. Ya pili, halo Radio na TV47. Haya, bado ina mushkil simu yetu studioni, kwa hiyo mtatuia radhi.
Bala.
Anasema mambo vipi Ali? Mimi ni ndovu nimewakalia nyinyi nyote, mwambie Lucky hivyo.
Kwani mwambie lake, alisema mwambie Arocho.
Lakini
Kwani studio
Wewe ndio contender.
Leo ni siku yako.
Ndio wewe.
defending champion.
Wewe ndio defending champion.
Hata Arsenal wanajua mpinzani wao mkuu ni
Ni Liverpool. Meza tu.
kwani ligi imeisha? Si ligi bado, mechi 30.
Bado. Ndio hapo sasa.
Mechi 8 tu.
Ndio maana unaona wakidunga
Ni sindano inakuja pole pole.
Inject.
kauli kama hizi.
Sindano inakuja pole pole.
Unajua wanadamu ni wepesi wa kusahau.
Kubali tu.
Wanasahau huyu ni bingwa mtarajiwa na ni bingwa mtetezi. Ushaona? Yaani ni kusahau tu.
Lucky.
Kuna mtu alisema ati anaona tu hakuna kitu.
Kubali tu.
Ni sauti tu.
Sauti.
Hata aite
Unaweza kusoma wengine pia.
Acha nisome.
atakavyoita, hata aite chura, aite nani, hizo ni
Soma wengine.
Kwa vile simu ina mushkil, tutatumia mitandao.
kelele. Hizo ni kelele.
Tuko locked kule Butere, Akukade.
Butere.
Manchester United inabeba EPL this season.
Ya Uganda, sawa.
Kinara.
Unajua hapa tumsaidie.
Mwana wa Ali Nakuru tuko ndani ya mbonge la radio.
Santa.
Lucky acha kirerere. Usibishane na Twiga. Haya, 001 tuko locked Kako Chelsea. Walai kitu kama ni tamu tukubali. Ti huyu mrembo. Asanti, asanti.
Asante. Soma tu, soma tu.
Kuna rafa hapa imeshuka moto moto.
Ngoja amalize. Ngoja amalize.
Rafa
Hii nitalipuka nisiposoma hii.
Aya.
Lipuka tu, lipuka.
wacha hiyo, wacha. Lipuka.
Acha nisome tu hii jamani.
Shakubalia lipuka.
Ambia Lucky atulie. Manchester sisi ndio kutesa, Mulambo Massive tuko locked. Asante, asante.
Ana bahati hii simu ingekubali.
Ungepewa. Maneno leo?
Hamna
Leo
Ungepewa.
kelele.
ungeamini.
Aya, kuna Rafa Matili TTI tunasikiza. Yaani Moi Girls kushinda ni kama siku ya nyama pale high school, wanaongea sana. Huyo ni mapilau machapo.
Sasa hiyo ingekulipua vipi hiyo?
Si Moi Girls United kwani
Ngoja, hiyo ingekulipua vipi?
Moi Girls wameingiaje?
uzuri ngoja sindano ingie.
Unasema Moi Girls ni Manchester United.
Si ndio wanajua wanajifanya tu wajui.
Sasa hiyo inalipua vipi mtu? And Stock Theft Unit Elburgon tunasikiza na kutizama. Hasani Arocha amemlemea Eriano leo hapumui. Akaza hapo hapo buti. Anasema salamu hapo studioni, Arsenal tuko mbele. LD nawakilisha, mimi ni Ben Nandwa. Arocho, kabla sijaendelea na
Upande huu unaona Apollo, huyu ni afisa wa polisi kituo kule inaitwaje kule kwa ule kasisi anaitwa kasisi nani ule huko Shamaka Shahoho huko, hapana, huko kwa ule kasisi alipatikana na kesi ya kuua.
Osha Mahoho. Shakahola.
Ni Shaka?
Shakahola. Unazungumzia Shakahola. Ni Shakahola.
Anasema anatusikiza. Anasema asanteni sana, nawapata loud and clear hapa BAMBA, nikiwa BAMBA na OCS BAMBA Chief Inspector Kararu,
Bamba kule Kilifi.
Ndio.
Matundi Kamau na Kinanga. Salimia pia Afande Vaata na Afande Wambua wa Kaloleni Police Station wakifuatilia 90 plus na wanafurahia sana.
Ni Milton.
Huko BAMBA ndo Kaloleni Kilifi kule.
Sio huko ndiko huko umesema inaitwa Shahola, si ndio BAMBA?
Ndio Shakahola kule.
Anatusikiza.
Asante. Milton, dereva wa North Rift Shuttle KCK 605T, natoka Nairobi naelekea Bungoma, niko ndani ya 90 plus. Asante sana Milton, dereva wa North Rift Shuttle.
Hasani mwambia Rocho sasa angalie shingo, atoke kwa kichwa kanyage shingo. Bado huyu jamaa anapumua.
Hebu tuone harafa.
Ndio hizo. Soma.
Najua kauleni.
Soma, soma net.
Soma net. Hiyo ya chini kabisa.
Ni hivyo hivyo tu.
Soma, soma. Soma.
Soma net.
Soma.
Hassan ambia Rocho akanyange shingo. Bado huyu jamaa anapumua.
Anapumua.
Unajua yeye ana mazoea ya kujitungia.
Hiyo kujitumia SMS.
Leo ni siku
Sasa
Sasa anadhani
yako.
anafikiri sisi tunacheza hiyo ligi ya Division 2.
kila mmoja anatunga.
Ndio maana tulianza kipindi kiwaambia kuna tofauti ya njiwa na horo.
Arocho shingo
Bado nyorosha na
Bado anapumua.
bado kanapumua.
kanyanga kabisa bado.
Anasema Tasia Embakasi, makofi kwa Arsenal, sio? Alafu hapo akamalizia nini Lucky?
Shabiki wa Chelsea Mark Murunga.
Chelsea. Haya, jambo wana 90 plus kutoka Kisima in Campus, Manchester to the world will surprise many. Lucky amewaita Moi Girls.
Moi Girls United.
My Girls United.
Butiti Vihiga County, nasikiza na kutizama TV47. Oliver Ngusale. Ai, Ngusale amenikumbusha yule daktari wa Ingwe. Chelsea iliwakosea nini? Don't talk about Chelsea. Chelsea kwa Landa anaizungumza sana.
Si tumeitaja sana.
Manake sasa kwa vile hayupo.
Sasa hizo ni others. Sasa manake kama ukitaja Chelsea itabidi utaje kila timu.
Ni AOB watu wakishinda sasa wanashinda timu imeenda 7 matches without
Awi.
Awini.
mpaka kocha amefa
Kocha hata ni kama walicheza bila coach.
Na amefutwa.
Unajua kocha alifutwa dakika ya 19. Yaani by the time anamaliza mechi alikuwa anawafanyia kazi bure, hakuwa na kazi.
ata Ange Postecoglou. Haya, Arocho, kwa nini amuongelei timu ya Mwakenya Chelsea the pride of London? Mimi ni Clinton from Kawangware, sio?
Kawangware Clinton.
Asante. Anasema Arocho, niulize Lucky ni mtu wa Shimalavandu ama
Ile shule yake itwaje?
Goseta.
Ai, shule kubwa.
Oh, ni mtu wa Goseta, Goseta.
Goseta.
Timu shule kubwa.
Hassan Mwana Mbendi. Mbendi. Haya. Homa Bay, Engineer Fabian. Salamu zangu Ali azipokee Lucky na mama studioni. Aka mama. Salimia huyo mrembo ni Robi Von Bis kutoka Jerusalem LD. Mliza Ali Hassan kama alimliba Bilimia teni.
Alimlipa bili mia 10K yake. Bado.
Bilimia atakujibu na nafikiri ni kumlipa. Kaliba. Locked in from 001 Liverpool wanapigwa kama ngoma, wanafungwa bao.
Ngoja.
Ngoja.
Hello.
Nani mwenzetu?
Radio 47.
Karibu sana.
Na TV47.
Tunaingia sasa simu. Halo.
Ndio hiyo sasa.
Nimeona jamaa anasema hata maji hajachemka na wanapigwa.
Ina ukarabati.
Nafikiri nimemwona director anajaribu kusema sasa tuchukue simu kupitia TV, sio?
Anafanya simu.
You have received a reverse call request.
Anet.
Haya, huyo mwingine.
Mashabiki wa United.
Mashabiki wa United.
Tunawajua, wanajulikana tu.
Halo.
Toka kwa kichwa enda kwa shingo.
Na kanyaga.
Kanyaga.
Halo. Halo. Halo.
Hello,
Karibu sana.
Ni.
Nani mwenzetu?
Endelea.
Hey.
Haina shida. Harocho, tutapumua kiduchu, alafu tukirejea itakuwa awamu ya Call a Friend.
Ndio. Call a friend.
Na naona director amefanya kazi nzuri sana, maana ameona nambari zetu za studioni zina mushkil, ananyosha, tutapokea upande wa televisheni.
Mambo iko sawa. Televisheni.
Lakini
Anatafuta.
Anet, unajua Goseta?
Sijui kuseta.
Ngoja, ngoja. Goseta hujaisikia kitu yote kama Goseta?
Ah ah.
Haya.
Shule kubwa kama hiyo. Si maana nimesema
Mimi ndio nimemuuliza. Kauleni, tuvute unyunyu.
na Aneta, tembea Kenya.
Amesema ajui Goseta.
Haya.